Go to some politics now, and President Uhuru Kenyatta has called on the opposition leaders to desist from issuing threats on his government. The president said his government is not intimidated by CORD and will keep their focus on delivering on their manifesto despite rallies aimed at criticizing him. KTN's Mercy Kandie brings us this story from Nandi County.
The Jubilee troops were gathered at Kipchabo in Nandi County, where President Uhuru Kenyatta broke the studious silence he has so far maintained in the face of massive criticism by the CORD team. A visibly agitated Uhuru told CORD to stop threatening him over the dialogue issue.
Kama uko na neno la kusema, chukua simu, piga, sema Bwana Rais, ile namba yako ulibadilisha, nikupatie mpya kama nimebadilisha na sijabadilisha. Hata hapo awali nilikuambia karibu kuja tukunywe chai uniambie tabu yako, right? Mimi sina problem, right? Lakini sasa mkutano kuzunguka Kenya mzima ati tunaongea what? Lakini sio kunitisha, hapana. Hiyo mimi siwezi nikubali. No.
And the Jubilee leadership took the cue from the country's chief executive, letting loose the responses they have been keeping close to their chests shortly before and after the CORD rally at Uhuru Park last Monday.
Wewe leo umeambiwa Jumatatu tuliangojea mawingu zitande, mvua zinyeshe, hata hatukuona rasharasha, hata rasharasha. Nairobi jua kali siku hiyo.
And today I am a proud Kenyan because on Monday last week, the people of Kenya spoke in one voice. And they said that the problems of this country cannot be tackled through demonstrations in the street.
In reply to CORD's criticism of the Jubilee's government's performance so far, the Jubilee leaders called on CORD to wait for the next general election before passing judgment.
Badala ya kuturuhusu tukae ndio tuweze kupambana na hii magaidi na watu wengine, mnataka tuwapatie maaskari 10,000 ndio wawalinde ati muende mkatukanane siku moja. Sasa hiyo ni kufanya nini? Angalia serikali ambayo inafanya kazi ndio ujifunze, hata ukipatiwa nafasi vile utafanya. Lakini msiwe watu ambao kila saa ni kusumbua wale wengine.
Kwa hivyo kila mtu amepatiwa kazi yake. Kelele ni ya kitu gani? So kila mtu afanye harakati, kwa sababu 2017 kila mtu atafanyiwa mtihani. Mimi na rais tutafanya yetu, wabunge watafanya yao, magavana watafanya yao, senator na MCA watafanya yao. Na hawa wadosi wanajua vile watasahihisha hiyo maneno. Kama maneno yako ni kupiga nduru na makelele na kuchokoza watu wengine, mtihani inakuja.
The Nandi meeting also provided the perfect opportunity to berate the Rift Valley members of Jubilee.
Sisi zote tumefungwa na ile manifesto ambayo tuliwaahidi wananchi wakati tulizunguka.
The leaders were addressing a rally at Kipchabo Primary School in Nandi County after the opening of Kipchabo Tea Factory. On his first ever visit to Nandi County as the elected president, Uhuru Kenyatta says he will not be intimidated by the CORD coalition, insisting that opposition should wait until 2017 for the voters to decide who runs the government. Mercy Kandie, KTN at Kipchabo Primary School, Nandi County.